Basi picha linaanza katika bonge moja ya mjengo, mahala ambapo wanakwenda watu mashuhuri tu. Basi leo tunashuhudia kuona sehemu hii palikuwa na tukio maalumu. Hapa pana binti mmoja mrembo sana, ambaye basi binti huyu hakika leo ilikuwa ni siku yake special, akiwa amevalia shela katika siku ya harusi yake. Hii ni kusema ametimiza ndoto yake. Basi vijana walimbeba juu juu. Binti huyu alikuwa na furaha kwelikweli, akitazama jinsi ambavyo amepambana na sasa imefika siku yake maalumu. Lakini cha ajabu, waliombeba anashangazwa kuona wanamcheka. Lakini kidogo basi, mtazamaji, kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaota binti mmoja, jina lake inaitwa Shao Jie. Anasema nimeota tena. Binti huyu basi alikuwa ni mmoja kati ya wale mabinti wapambanaji, haamini kujipata ni yule mtoto wa Kinondoni, binti fulani mwenye kujitafuta kwa kila namna ili kusudi aweze kutimiza ndoto yake. Kengele mapema asubuhi inamwamsha apate kuwahi kazini, lakini basi maamuzi yake ni nini? Anaamua kupoteza muda kidogo ili kujiweka sawa. Wakati huo basi alikuwa anaishi na shosti yake mmoja, jina lake anaitwa Jaye. Wewe inakuwaje mpaka sasa hujaamka? Huyu nilijua tu bila kumwamsha hawezi kuamka. Hebu amka bwana, amka, tunachelewa kazini wewe. Hebu amka wewe, nakwambia ukichelewa kazini hautaongezewa bonus.
睡了，快起来，听到没？林小姐，如果你迟到
Hautaki bonus eh? Na tena leo tuliambiwa tunaongezewa bonus.
了，你的优先基金也就泡。
Sasa kama unalala hautapata bonus. Baada ya kusikia mambo ya bonus, basi mshikaji wake akamwambia ndio hivyo sasa, amka mara moja ujiandae bwana, tuwai. Mtazamaji, binti alikuwa amejichokea kwelikweli.
平凡普通的上班，早上历OL 3 起床
Anasema napambana sana na haya maisha na sipendi kabisa kabisa kuamka mapema sana katika siku za Jumatatu.
，Blue Monday。
Basi binti huyo alikuwa anafanya kazi kama afisa masoko katika moja kati ya shopping mall kubwa kabisa pale town katika mji mkubwa wa Taiwan. Mapema basi uliwahi treni mara moja ili kuweza kuwahi ofisini, na anapoingia katika treni hili basi anaanza mara moja kupiga simu kuwasiliana na wateja
好，我知道了。
三要揣测老
mbalimbali. Anasema namba moja, sheria ya kwanza unapoingia ofisini ni lazima basi uweze kujua sheria, I mean uweze kuisoma mood ya bosi wako, uweze kujua leo ana kicheko ama leo yuko katika zile siku za kununa nuna.
板的结果的三OL 第二要
Lakini kingine lazima basi ufanye kazi kuliko zile kazi ambazo utakuwa umepangiwa.
打卡钟就是我天都要在上
Kingine, tunapoingia asubuhi ofisini lazima basi tuhakikishe kwamba tumesign ili ionekane tumeingia saa ngapi.
安全上的
Kwa hivyo kila mtu huwa na kadi yake ambayo basi unaposign inaonyesha kwamba wewe umeingia kazini muda gani. Basi ndio kama hivyo. Haya, fanya fanya haraka, fanya haraka, andaa ripoti mara moja, bosi anaisubiri. Fanya haraka, fanya haraka. Basi unaambiwa binti alikuwa anakuwa busy kweli kweli.
我善用时间
Anasema hivi ndivyo ambavyo sisi hufanya kazi kila siku,
成8件事。OK。
hakuna muda wa kupumzika isipokuwa kufanya kazi tu.
我 卖命已经进入了第3年，年来，
Wakati mwingine unaweza kupangiwa kazi hata katika eneo ambalo si idara yako.
邀请一个大明星来
相信有一天大显。
Basi leo tuliitwa na bosi wetu kuelezwa jambo ambalo hakika wengi tulitamani kusikia.
海报代表一块儿到伦敦进行拍摄，
Nahitaji mtu mmoja wa kumtuma London.
吃住一切免费，
Sasa basi, ikiwa wewe utajichagua kwenda, ofisi italipia huduma zote, huduma za malazi, sehemu ya kulala, chakula na kila kitu, lakini pia bonus.
出差奖金，这么好的事，大家要好好把握哦。
Nani anataka kwenda? Basi wote wanaambiwa wakarudi nyuma. Basi binti alikuwa anajitafakari sana.
你们两个。
Basi huyu bosi wao anaitwa Leader Wang akauliza, haya, nani anataka kwenda? Basi hamna anayetaka kwenda. Hatimaye binti Shao Jie akasema mimi nitakwenda.
大烂缺，你根本是大烂。
Ndipo mshikaji wake Jia Ye anamwambia basi kesho ina maana mimi na wewe tutakuwa pamoja kazini.
那这次就当去顺 便欣美景了。
Kama unavyojua shosti yangu, lazima nijitafute, maisha yenyewe ndio haya haya.
你哦，能欣赏美景，
Haya basi ukapambane huko unakoenda, natumai utafanya vizuri na mambo yatakuwa mazuri
那边哦是被。
在伦敦当奴隶，是当小妹强。
tu. Na mimi ndivyo ambavyo naona. Acha nijaribu kutembea kidogo nibadilishe mawazo. Ai, yani jamani.
唉，
Basi hivi ndivyo ilivyokuwa, Na hatimaye binti kwa mara ya kwanza
啊，学习要面对自己不想。
anaelekea mpaka nchini London.
伦敦啊，
Anasema hii ndio mara yangu ya kwanza kuja nchini London. Basi aliona majengo marefu marefu na magari ya kila aina. Aliona njia za treni zinazopita juu kwa juu. Na basi siku ile alikuwa ameongozana na watu kadhaa ambao walitoka nao kazini kwake huko Taiwan. Ni moja kati ya mrembo ambaye alitumika katika kutengeneza matangazo ya shopping mall yao. Lakini hapo basi katika gari tumemwona mtoto mmoja wa kishua. Basi huyo kijana jina lake anaitwa Zichi. Huyo hapo anakuja na bonge moja ya ndinga. Wakati huu basi binti Shao Jie alikuwa akijituma kuhakikisha mambo yanakwenda sawa kabisa.
继续上。
Pole sana, pole sana bosi.
工作结束，我想去逛。
Lakini kwa nini usingeenda kupumzika kwanza?
要叫自己的你。
Maanake umefanya kazi muda mrefu sana.
反正这里是英国，
Hakuna haja ya mimi kupumzika. Lakini pia naonelea ningetoa ofa kidogo leo.
难得来一次。
Kila mtu aliyenisaidia apate kikombe cha kahawa.
饭店哦。
Kwa hiyo wewe utalipa eh?
等一下 帮全部飞。
Sema basi ndio mimi nitalipa. Akamwagiza binti yule Shao Jie akimpatia karatasi zote za script na kumwambia basi atahakikisha ameandaa kahawa na kisha kuipeleka moja kwa moja wenzie wote waipate. Wakati huo ndipo tunamwona mtoto wa kitajiri anaitwa Gao Zichi. Basi unaweza kufupisha au kuiswagilisha ukamuita Zacha. Gao Zacha. Basi huyo alikuwa ni girlfriend wake. Wanakutana katika bonge moja la ndinga na wanapigana mabusu kwa mahaba mazito. Mrembo huyo alikuwa anampenda sana mpenzi wake. Basi wanatazamana na mrembo anamuuliza, lakini tulikubaliana kwamba ungenisubiri kwenye restaurant kule, mbona umekuja huku?
你等嘛？
Anamwambia nimekumisi sana.
走吧。
Sasa situondoke sio? Binti anatikisa kichwa anamwambia ndio. Hatari kabisa. Hayo ndio mapenzi ya kishua mtazamaji. Mambo ya kitajiri haya.
我又不是咖啡小妹。
Basi binti anasema inakuwaje supervisor wangu ananituma mimi kwenda kununua kahawa mahali sipajui?
行。
Mimi bado mgeni katika huu mji. Lakini wakati huo tunampata pana kijana mmoja ambaye alikuwa anaongea biashara na mzungu mmoja.
Then we can get max.
Kama jinsi ambavyo unaweza kuona, tutaingiza faida ya kutosha tu.
Do you have any questions?
Labda una maswali yoyote?
Questions.
Maswali?
Yes.
Mzungu akamwambia ndio.
If you are to hire an investment manager, how do you trust
Sasa ikiwa unahitaji basi meneja mwekezaji katika biashara yako,
his taste and personality?
mbona haujafanya udadisi kujua huyu mtu utakayempata ni mtu ambaye anafanya biashara namna gani?
We could visit yard.
Unaonaje katika wikendi hii tukipata nafasi ya kusafiri ili twende tujionee wenyewe, mimi nikiwepo?
Then you will plenty of time
Nafikiri maoni yako ni mazuri tu.
to know me.
Ikiwa unasema twende pamoja basi ni sawa. Nina imani tutawaona wengi na kuchagua anayetufaa. Wakati binti anatoka katika hilo eneo, ameshika kahawa zake pamoja na karatasi aliyopatiwa na supervisor wake, yuko busy. Basi akawa anapishana na mtu mmoja, tunaona anatokea kwa mbali akiwa na pikipiki. Lakini inaonekana mtu yule mtazamaji alimpora mkoba wake. Binti haamini kinachotokea. Mwamba akasepa na mkoba. Basi binti watu wakaanza kupiga kelele, msaada, msaada jamani, naomba mnisaidie, nimeporwa, nimeporwa. Asi mtazamaji, hivi ndio vitu ambavyo inabidi tusichekane. Kama mmeviona Kenya ama Uganda, hata Tanzania vipo pia, lakini London pia vipo. Mambo ya kuibiana mikoba kwa njia hii hii ya kutumia tu pikipiki.
And your back.
Hivi vitu vipo mpaka Ulaya. Basi tunaona yule kijana aliacha kuongea biashara zake, akatoka pale muda ule ule. Kijana yule basi jina lake anaitwa Tom. Unaweza kumuita Tom au unaweza kumuita Tang Jun. Basi kijana alitoka na pikipiki akaanza kumkimbiza mwizi aliyeiba mkoba. Acha tuone vipi atafanikiwa kumkamata au itakuwa namna gani. Basi walianza kutimua na mbio. Hapo nyuma yupo Tom, mbele ni jizi ambalo limeiba pochi ya mrembo wa watu, mpambanaji Shao Jie. Wakati huo Shao Jie naye yupo kwenye taxi, anaomba basi ikiwezekana apeleke upande ule ule ambapo palitokea tukio, akijaribu kumsogelea karibu kijana Tom. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanakwenda mtazamaji. Acha tuone mambo yatakwenda namna gani. Basi unaambiwa huku nyuma binti anakuja na taxi ama Uber, Lakini upande huu jizi lile lilijitahidi sana bila mafanikio yoyote. Hatimaye baada basi ya kuona kwamba mambo yamekuwa magumu, njemba ikaanza kula kukata na mia. Toka baru kwelikweli. Hapo ndipo basi tunamwona kijana huyu vizuri tena kwa mara nyingine. Alipoona basi lile jizi limekimbilia upande gani, basi akaanza kukimbizana naye. Unaambiwa alihakikisha kwamba lazima mkoba upate. Swali ni moja tu, unawezaje kumsaidia mtu ambaye humfahamu? Kwa nini umtendee wema kiasi hicho? Unaacha kuongea biashara zako zote na kuanza kukimbizana na jizi ambalo basi limeiba mkoba wa mtu ambaye hukuwa unahitaji wala kukimbizana naye. Ndipo tunaona hatimaye kijana anafanikiwa. Wakati huo basi binti naye ndio anaingizana, Shaojie anampata basi kijana Tom akipigana na jizi lake. Karatasi zile zilisambaa kila mahala, ukizingatia zilikuwa ni karatasi muhimu kwa ajili ya kazi. Binti alijisikia vibaya sana.
Sorry.
Sasa anarudishiwa mkoba wake.
我完，
Jamaa anamwambia utanisamehe sana, sorry.
那个资料对我来，对，
Sasa itakuwaje jamani? Hizo karatasi ndo zilikuwa muhimu kuliko kitu kingine chochote.
我死定了，我被。
Mimi hata sijui nitamwambia nini bosi wangu. Mwamba ameshafanya kazi ngumu kwelikweli. Ameweka uhai wake kwenye kiganja, lakini basi binti alikuwa bado hajaridhika, ni kulalamika tu. Badala ya kusema asante alianza kulalamika.
姐，
我叫汤俊。
Hatimaye walipata muda wa kupiga stori pamoja na kufahamiana. Kumbuka hii ndio siku ya kwanza anashinda katika mji mpya kabisa London kule Uingereza.
没有，都是因为你，我的
Anamwambia mimi naitwa Shaojie na anafanya kazi katika shopping mall kubwa kabisa inaitwa Hayue Mall.
真的不用谢。
Basi jamaa naye akamwambia nafurahi sana kukufahamu. Lakini vipi na wewe unafanya nini hapa London? Mimi nimekuja kutembea tu. Basi binti alimuona huyu mtu bado ni mtu ambaye hakutaka kusema kila kitu kinachomhusu yeye. Lakini wakati huo mtazamaji, story inaendelea upande wa pili. Tulimuona mtu pamoja na mpenzi wake walipanda katika gari kali Porsche, Wakaingia zao mahala fulani kwenye mgahawa ambao basi ulikuwa ni wa hadhi
吃点。
这个汉堡整个有热量，再加
ya. Lakini mpenzi wangu, mimi nimechoka, kila mara tunakula tu baga, kila siku baga.
我一个礼拜都不用吃东西。
Wakati mwingine bwana wewe unaniagizia pizza.
我帮你吃掉，你吃好吗？
Basi usijali, haina shida. Nitakuagizia pizza siku nyingine. Basi mtoto wa kike anadeka. Baga tu kila siku baga. Wewe njoo Magomeni uone.
我们在哇，都怕被狗仔盯，
Akimpeleka mtoto wa kike wa Magomeni kula baga, nakwambia lini tena?
认得我们。
Basi hapo unaambiwa mtoto wa kike alijilegeza, lala kwenye kifua cha mwanaume yule. Kila wakati anatazama tazama, akaona kwenye mfuko palikuwa na vitu fulani.
嘿，出国都要去逛超市，
He, mbona umefanya shopping alafu mimi sina habari?
业病。
Kwani ulikuwa unasafiri?
是职业病。
Usiwe na haraka, nitakueleza kila kitu. Basi mwamba aliingiza mkono katika mfuko, unaona ya mafuta.
我怕你拍照脚酸，
Mimi nilijua kwamba leo utakuwa umesimama muda mrefu, kwa hiyo ilibidi ninunue mafuta maalumu kwa ajili ya kuku massage. Mtoto wa kike anaona raha tu, kupendwa raha bwana.
这 样可以吗？
Vipi, itakuwa sawa superstar nikufanyie massage? Mtoto wa kike anaangalia huku na huku, basi asikia raha tu. Pale hata mambo bado, lakini kule tayari ushanielewa eh? Basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yakaenda. Mtazamaji, tunampata mtoto Shaojie akiwa pamoja na Tom. Walikwenda mpaka katika duka moja linauza vitu dogodogo kama vile basi midoli na mambo kama hayo.
说我长，怎么你也喜欢彼得兔？
Umeona huyu mdoli?
啊？
Ah, mimi nawapenda sana midoli.
第一次听到有男生喜欢，你为什么喜欢彼得兔啊？
Unajua mdoli anaitwaje? Huyu anaitwa Peter Rabbit.
为什么？
Ah, hata mimi napenda midoli kama hii.
我没 有 女朋友，
Ni aina ya kitu ambacho hata mimi napenda sana.
抱着她睡觉很舒服。
Lakini hujaniambia kwa nini unapenda.
感觉很温暖哦。
Lakini hata hivyo mimi nimeshangaa. Sasa mtoto wa kike akaanza kumuuliza, unanishangaza, mwanaume gani anapenda midoli? Manake hapo umeacha kidogo njia panda.
你喜欢
Basi binti alihamia upande wa pili.
送 给 你啊。
Akasema ningekuwa na pesa ningekununulia zawadi.
我很
Bwana mkubwa naye akasema nafikiri hiki ni kitu kidogo tu ambacho, kumradhi, ambacho naweza nikakununulia kama zawadi.
可是
Basi binti akamuonesha kitu fulani katika kumfanya tu afurahi. Walipotoka hapo, mtazamaji, watakwenda upande gani?
每天可以这样跟你
Sasa tunakuja upande huu, tunapata basi mtu pamoja na mpenziwe wakiwa bado basi wako pamoja. Hapa tunampata kijana Gao za Cha pamoja na Miss Ji Ching, wako tu pamoja, mtu na mpenzi wake.
你会疲乏。这种短暂的幸福，
Nimefurahi sana leo tumepata muda wa kutembea.
永远保持热烈的心。
Sio mara zote tunapata muda wa kutoka kama hivi. Mtoto wa kike akamtazama, alafu akamsogelea.
等一下带我去哪？
Akamwambia hata na mimi nimefurahi sana. Basi kijana akaanza kujitafakari, anamwambia sasa lini tena tutatoka kama hivi?
附近想不想去啊？
Ukiwa free tu utaniambia. Basi sawa. Mtazamaji wote unaoona hapa walitokea huko Taipei, walienda huku katika nchi ya London, I mean Uingereza, huko London, jijini London kwa ajili ya kwenda kufanya photoshoot.
我最好是
Basi zilikuwa ni picha maalumu kwa ajili ya shirika lao ambalo basi pia lina soko kubwa ambalo basi watu wanaweza kufanya manunuzi ya aina mbalimbali, wanaita supermarket.
三
Basi hapa tunampata tena binti huyo Shao Jie akiwa pamoja na Tom waliamua kwenda kwenye duka la ice cream.
冰 激凌是全英，怎么样？
Unaonaje?
现在心情好点？
Nzuri kama ya kwangu?
什么意思啊？
Tena mimi ya kwangu inakuzidi wewe.
我 是希望你第一次来英国。
Ah, basi sawa, nimekuelewa. Upande ule kule tunaona sasa basi tunaona watu wawili, Miss Jing pamoja basi na Zecha, nao waliingia kwenye duka la ice cream. Unaonaje hii mandhari?
对了，既然都来这边了，我可 以带你啊。
Nzuri sana. Mara nyingi mimi napenda kuja kusimama hapa. Ukikaa hapa unaona kila kitu.
好啊，我第一次来英国，
Ah, basi hata na mimi nitakuwa nakuja kila mara hapa.
好像那个大笨
Ingawa sasa ningeweza kukaa hapa London kama siku mbili zaidi, ningekuwa natembea kila mahali.
啊。还有，我想去看一些设计学。
Lakini mbona hukunijibu umekuja hapa London kufanya kitu gani?
为什么会对设计学？
Mimi ni mlinzi tu, huwaga nafanya mambo ya ulinzi.
啊，我已经在公司当，
Mbona sasa unafanya masiara kwenye swali langu?
我不想一直当小妹。
Kwani ukiniambia umekuja hapa London kufanyaje itakuwaje? Ah, basi sawa, nimekuelewa.
啊，你怎么会待在英国？
Haya, kuwa serious basi, nijibu basi. Jamaa akatafakari.
我怎么会来英？
Mimi huwa napenda mambo ya ulinzi.
其实你不知道，
Unajua mji unahitaji watu kama mimi, kama wale wanaoporapora mikoba, basi nawakimbiza sana wale.
负 责英国，啊，到海，
Alafu nikiwakamata huaga mimi nawasumbua sana. Hiyo ndo kazi yangu.
一个无。
Basi binti ilibidi tukucheka. Inaonekana wewe mcheshi sana.
你不觉得 想做的事情是？
Hapana. Unafikiri kuna ucheshi basi? Hivi hivi ndivyo ambavyo mimi huwa naongea.
你敢说你的生活？
Inawezekana tu ni kwa sababu hujanizoea. Basi binti akaanza kutafakari, huyu bwana anamaanisha nini? Basi naye hata mwenyewe pia alianza kucheka.
谢谢。
Haya basi, nafikiri hapa tumesimama muda mrefu. Kama unadhani tumechelewa, labda pengine tungeweza kurudi mara moja.
对不起啊。
Hebu subiri kidogo, kuna simu inaingia hapa.
喂，
Halo? Wewe mpumbavu, uko wapi mpaka saizi? Tumekutuma kahawa, umeenda wapi kuzurura?
对不起，好。
Ah, basi sawa bosi, nakuja. Fanya haraka huko, sisi tunaondoka.
其实我是要来工作的。
Basi anamwambia tutaonana siku nyingine. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba mimi sasa inabidi niondoke.
下次我来。
Nimeambiwa twende tukapaki kwa sababu safari ni kesho asubuhi. Basi ikabidi amwage kijana yule ambaye ndo kwanza walikutana ile siku ya kwanza, ambaye basi Mungu akipenda tutaonana tena.
从事我的梦想。
Haya, bye, kwa heri. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikwenda, mtazamaji. Sinema hii inaitwa Rich Boyfriend, mpenzi tajiri. Na basi kwa sababu ni boyfriend, hapo tunajua kwamba ni mpenzi wa kiume, si ndio eh? Haya, karibu sana. Hii ndio episode ya kwanza. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hatimaye tunamwona binti anatua Taiwan baada ya kufanya kazi ambayo basi alikuwa ameagizwa. Story hii, love story hii itaendeleaje mtazamaji? Tukutane katika episode ya pili. Basi kwa muhtasari na kwa urefu zaidi, tafadhali kaa nami hadi tamati. Hakikisha tu kwamba utakuwa umesubscribe katika channel hii, mambo yapate kuwa bora, au vipi bwana? Hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza pia alama ya kengele. Ni simulizi moja tamu kwelikweli, na hii basi nimeileta kulingana na maombi ya wengi kabisa kabisa, kama mlivyoniandikia mkiomba kitu kizuri sana cha Kikorea ambacho basi kitakuwa na testi fulani vya amazing sana. Kwa hiyo basi nifuate mpaka basi tamati. Ndio kwanza tupo katika episode ya kwanza. Asante sana, tutakutana katika episode ya pili.